Wakati wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC wakiitisha mkutano wa dharura kujadili hali ya kiusalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo DRC, kiongozi wa muungano wa makundi ya waasi ikiwemo M23 Corneille Nangaa ametaja sababu za kulivamia taifa hilo. Nangaa ametaja sababu hizo alipofanya mahojiano maalum na televisheni ya mtandaoni ya The New Times leo Ijumaa Januari 31, 2025. Mahojiano hayo yamefanyika katika mji wa Goma nchini DRC ambao ulitwaliwa na M23 Jumanne ya wiki hii. Swali la kwanza aliloulizwa kiongozi huyo wa waasi na The New Times ni iwapo kiongozi huyo wa M23 alipotakiwa kujibu ni nini kinafuata baada ya kuuteka mji wa Goma uliopo mashariki mwa DRC. Kiongozi huyo amejibu, namnukuu, "Ujumbe mkubwa ambao ningependa kuupeleka kwa umma ni kwamba sasa hivi tumekita kambi Goma, na kukita kambi Goma ni matokeo ya msoto mrefu na mateso yetu ni ishara ya watu wetu kujitambua na kuamini katika kusonga mbele. Hapa Goma tunaona kuna changamoto kubwa ikiwemo ukosefu wa umeme, maji na mawasiliano, kwa sababu serikali ilikata kila kitu, lakini pia kukosekana kwa huduma hizo ni kwa kawaida katika maeneo ambayo yanatwaliwa kwenye mapigano ya aina hii. Tayari tumeshaanza kurejesha huduma hizo. Lengo letu ni kwenda Kinshasa kwa sababu tuna maono na watu wa Kinshasa kwa kuangalia changamoto ya kiulinzi na kiusalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunatakiwa kulishughulikia hilo na sababu inayotufanya tuone umuhimu wa kufanya hivyo. Tunafanya hivyo kwa sababu maalum. Sababu ya kwanza ni kufeli kwa mfumo wa utawala wa DRC ambako kumesababisha raia waishi kwa kuhofia makundi mengine ya kijeshi, kwa mfano kundi la ADF, FARDC na vitisho dhidi ya majirani zetu na wananchi wetu. Pia ninaweza kusema kitendo cha utawala wa Kinshasa kuwasweka viongozi wa upinzani rumande, wengine kufungwa na wengine kupelekwa uhamishoni na wengine kuuawa. Leo ninavyozungumza kuna zaidi ya viongozi wa Kinshasa zaidi ya 100 waliokimbilia uhamishoni kwa sababu uongozi uliopo ni wa kidikteta. Sababu nyingine ni kuwagawa raia wa DRC kwa matabaka, jambo ambalo linaibua sintofahamu. Pamoja na kuwa DRC na mamluki, yani mercenaries wengi wa nje, wengi wao wanatumiwa na jeshi la DRC la FARDC kunyanyasa wananchi, ni miongoni mwa sababu inayotusababisha tupigane. Na tutapigana na serikali hadi tutakapoitwaa Kinshasa. Tumeshakita kambi Goma na tutaondoka, ila tutasonga mbele kuanzia Goma, Bukavu, Kisangani, Bunia, Lubumbashi, Kunanga, Mbuji-Mayi hadi Kinshasa, hatimaye kuanzisha shughuli za maendeleo nchini DRC. Ndoto yetu ni kubadili taswira ya DRC kutoka kuwa taifa lililofeli kuwa taifa la kisasa lenye fursa. Lengo linasomeka kama kuifanya DRC kuwa ardhi ya kibiashara, na hiyo ndiyo lengo letu. Mwisho wa kunukuu. Kiongozi huyo wa waasi Corneille Nangaa alipoulizwa juu ya kulaumiwa kumweka Felix Tshisekedi madarakani, amesema namnukuu, "Ninaona kama nilifanya makosa makubwa na nilijua kuwa mimi ndiyo niliyetengeneza hilo tatizo na mimi ndiyo ninayepaswa kupambana naye na kumng'oa madarakani. Ninaamini hiyo ni moja ya sababu ya kuwepo mapigano haya yanayolenga kumng'oa Tshisekedi madarakani." Mwisho wa kunukuu. Swali la tatu aliloulizwa Nangaa ni kuhusu tuhuma za kufadhiliwa na taifa la Rwanda, na Nangaa amesema namnukuu, "Unaposema Rwanda inaifadhili M23, kila mahali nasikia watu wanasema mara Rwanda inaifadhili M23. Hii ni miongoni mwa propaganda za serikali ya Tshisekedi kuficha uongozi mbovu tulionao sasa hivi. Hivi unajua ukifika Kinshasa leo ukauangalia ule mji, watu wake, unaona njaa, hakuna maji, umeme wa uhakika hakuna. Yote haya ukiuliza serikali inasema ni kwa sababu ya Rwanda. Kwa hiyo swali la msingi kabla ya kujibu swali ulilouliza, nafikiri unapaswa kufahamu ni kuhusiana na mataifa mangapi ambayo yanaitawala DRC sasa hivi. Uganda ina mkono wake Kongo, kwa sababu wanashirikiana na Tshisekedi na watu wao wako mji wa Beni na hakuna mtu analizungumzia hilo, na ukiwauliza wanasema wako kule kwa sababu wanapigana na waasi wa ADF. Burundi pia ina watu wake Kongo. Hawa ndio watu ambao tumekuwa tukipigana nao kila mara katika mji wa Goma tangu zamani hadi sasa, na bado wanaendelea kuleta wapiganaji wao nchini kwetu. Naweza kusema Malawi pia wako nchini Kongo, Afrika Kusini nayo ina mkono wake nchini Kongo, Watanzania nao wako Kongo. Ndani ya DRC kuna mamluki wa Ulaya zaidi ya 2000 walikuwa nchini Kongo, ila sasa hivi wameanza kuondoka kwa sababu wameanza kushindwa. Unapoangalia vikosi vya MONUSCO unazungumzia raia wa mataifa zaidi ya 10, wote wako nchini Kongo. Lakini pamoja na hao wote, inayojibuka ni kwamba sisi ni raia wa Rwanda, eti kisa baadhi yetu tunazungumza lugha moja na baadhi ya raia waliopo nchini Rwanda. Hilo jambo ni baya kwa sababu sisi ni raia wa Kongo. Swali la msingi linalopaswa kuulizwa hapa ni je, hawa watu walio wote niliowataja hapo juu wanafanya nini nchini Kongo? Kuna sababu za hiyo. Sababu ni kwa sababu kuna kufeli kwa mfumo wa utawala wa Kongo. Na kwa kuwa tuna mfumo wa utawala uliofeli, daima tutakuwa tishio kwa raia wa Kongo, lakini mataifa yanayotuzunguka, kwa sababu kaskazini mwa Kongo kuna wapiganaji wa Sudani Kusini nao wanakimbilia huku. Kiukweli tuko hatarini, na ni ukweli usiopingika kwamba utawala wa Rais Felix Tshisekedi uko hatarini. Suala lingine ni kwamba ukiangalia silaha ambazo tumekutana nazo hapa Goma, samahani, naomba kutamka kwamba inaonekana Tshisekedi alikuwa na mpango mwingine wa ziada juu yetu waasi, japo sijui ni mpango gani, ila kwa kuangalia aina ya silaha ambazo tumekutana nazo wapiganaji wa FARDC ni maajabu. Mwisho wa kunukuu. Kuhusu swali jingine ameulizwa, mnapigania kitu gani kwenye mapigano yanayoendelea kwa sasa? Nangaa amesema, namnukuu, najua tunapitia wakati mgumu, ila tuna sababu ya msingi ya kupigana na serikali ya Rais Tshisekedi, na hiyo sababu ni kwamba sasa hivi hatuna taifa. Kwa hiyo tunaipigania Kongo na raia wake, na uwepo wetu ni kwa ajili ya raia wa Kongo. Tunataka kuona wakimbizi wa DRC wanarejea nchini mwao. Tunataka kuona raia wa DRC wanapata chakula cha kutosha kama yalivyo mataifa mengine. Tunataka kuona watoto wa DRC wakienda shule. Tunataka kuona nchi yetu inapata huduma nzuri za afya. Mataifa mengine yana barabara nzuri, lakini ukivuka tu mpaka wa kuingia DRC hautakutana na barabara nzuri tena. Sasa je, tutaendelea kubakia na taifa la aina hii mpaka lini? Kwa hiyo tunachokitaka ni kuondoa mfumo, kutengeneza taifa jipya lenye raia wanaoishi vizuri katika jamii yao, jamii ambayo haina utengano, haina matabaka wala ubaguzi wa mambo yote hayo ndio yanayotusukuma kupigana na vikosi vya serikali, na tutaanzia hapa kwenda magharibi mjini Kinshasa kuikomboa nchi yote dhidi ya utawala wa Tshisekedi. Kuhusu swali jingine, kiongozi huyo alipoulizwa iwapo ana mpango wa kuwarejesha wakimbizi wa DRC walioko nje ya taifa hilo, amesema namnukuu, tunapaswa kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa rafiki na yanayovutia wakimbizi kurejea. Lakini hata hivyo, ukichukua tathmini ya raia wa DRC walioajiriwa kwenye vyombo vya habari nchini Rwanda ni mamia, lakini unadhani wanataka kuishi na kufanya kazi huko? Ni kwa sababu mambo kama haya ambayo tunataka kuyashughulikia. Mwisho wa kunukuu. Swali jingine alipoulizwa alivyojipanga kukabiliana na madai ya kutekeleza mauaji ya kimbali nchini humo, Nangaa amesema namnukuu, uko sahihi kuuliza swali hilo. Hatupaswi kabisa kujikita kwenye matukio yaliyotokea zamani, na ninaamini hawa waliohusika wengi wao sasa hivi wanazeeka mno na wengine huenda wameshafariki dunia. Sasa wanaoibuka na kuibua mambo ya aina hiyo, hilo ni tatizo lao. Tunapaswa kufahamu kuwa watu waliokuwa Rwanda wakati huo, yaani mwaka 1994, huwezi kusema kwamba wote walihusika kwenye mauaji ya kimbali. Yawezekana wengine ni wakimbizi kwenye baadhi ya mataifa ikiwemo DRC, ila hao watu bado wana lengo la kuchochea mauaji ya aina ile, ndio ambao tunataka kushughulika nao. Mpango gani unatumika? Ni kwamba sasa hivi tunapambana kuifikia Kinshasa na tunajua kuwa wengine wako maeneo ya hapa Goma na wana silaha walizopewa na Tshisekedi. Tunapaswa kukabiliana nao. Kama tutaendelea kupambana na tutawaondoa, kwa sababu hao watu ni hatari kwa kila mtu na ukanda wote. Mwisho wa kunukuu. Kauli hiyo ya Nangaa imetoka siku moja tangu Rais wa Rwanda Paul Kagame akanushe madai ya kuwafadhili wapiganaji wa M23 wanaoendelea kujitanua na kuyateka maeneo ya DRC baada ya kuutwaa mji wa Goma. Awali Rais Felix Tshisekedi akihutubia umma wa DRC alisema, namnukuu, mwitikio wa nguvu Na ulioratibiwa ulikuwa unaendelea ila kutwaa tena eneo kutoka kwa waasi. Tunawahakikishia jambo moja, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haitaruhusu kufedheheshwa au kupondwa. Tutapigana na tutashinda, alisema Tshisekedi siku ya Jumatano jioni. Mwisho wa kunukuu. Mapigano hayo yamesababisha vifo vya raia 100, zaidi ya 1,000 wakijeruhiwa mjini Goma, huku yakiwalazimu takriban watu 500,000 kuondoka kwenye makazi yao na kuzidisha hali mbaya ya kibinadamu kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, takusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na mzozo huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.